Ni kati ya wachezaji ambao wametumikia Simba na kwa kiwango kikubwa na kwa mafanikio makubwa. Sasa umeondoka, umebadilishwa majukumu, wewe ni kocha. Unafikiria nani ambao ameitendea haki jezi yako mpaka sasa kwa hao wote waliokuja baada ya wewe kustaafu kucheza?
Wamefanya kazi wengi tu wamepita, kwa maana eneo la striker wamelifanyia kazi toka akina Boko, akina Mugalu, akina Kagere, akina Nixon ambao wote walikuja nyuma yangu mimi, na mimi nimefanya kazi yao vizuri kwa kuitumikia Simba au kuifanikishia Simba kufika malengo yao. Sema bana fulani kafanya zaidi ya fulani, watu si tofauti, hata majina yale tofauti, bora kuna Mgosi, kuna Kagere, kuna nani, kwa ni tofauti, lakini pia kuna urefu tofauti, kuna damu tofauti, magrupu ya damu. Kwa kusema kwamba kuna mtu ambaye kafanya kama mimi kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kutokea, basi atakawashabiana na kitu fulani, anaweza akafanya kitu kwa sababu ile alifanyaga Mgosi au akakosa ile Mgosi akapo anafunga. Ndio vitu ambavyo vinaweza kabisema, lakini kwa wachezaji wote ambao wamepita Simba wamefanya kazi yao kufanikisha malengo ya Simba kwa kipindi hicho ambacho nimeondoka na mpaka hivi sasa ambao wanaendelea.
Okay. Wewe umecheza soka, sio wachezaji wote waliocheza soka wameishia kuwa makocha. Unafikiri wewe ni nani aliyokuhamasisha, role model wako ambao alikuvutia zaidi katika swala la ukocha mpaka ukaamua kuingia kwenye ukocha?
Ja, mpira sio kila anayecheza anaweza kawa kocha, na sio kwamba ambaye hajacheza hawezi kuwa kocha. Ni kitu ambacho unakuwa nacho moyoni. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye naweza kusoma mchezo, ni mtu ambaye pia nilikuwa nikikaa hivi nikizungumza na mwalimu kutokana na game ambayo imepita, na mwalimu anasema kweli. Kwa mtu wa kwanza mimi kunishawishi kwamba ukimaliza mpira ingia huko, alikuwa ni mwalimu Phiri, Patrick Phiri wa Mzambia yule. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tukienda ni postmortem ya mechi kuzungumza game ya jana iliyopita, tukienda kuzungumza kuna vitu amezungumza hata mwenyewe kidogo kama anapata mshangao fulani, yani huyo mchezaji anacheza alafu anapata idea kama hivi, akienda kusomea itakuwaje. Kwa ni mtu ambaye encourage kuwa hivyo, lakini vile vile ni kitu ambacho mimi sikukipangilia kwamba nitoke kwenye mpira niende kwenye ukocha, umeona. Lakini mtu ambaye nampa support na nguvu kubwa ni viongozi wa Simba, kwa sababu waliona huyu mtu tukimwacha tutapoteza kitu. Ndio walinishawishi bwana, nenda kasome kozi.
Okay. Sawa. Wewe unapofikiria kwa nini makocha wazawa wanachukuliwa kawaida kawaida sana hapa nchini kwetu?
Ukitaka kuchukua kawaida utachukua kawaida, lakini mimi naamini kabisa katika swala la ualimu ni wao wenyewe kuweza kujiamini na kuweza kujitambua. Kwa maana hiyo sasa, mwalimu ambaye hajitambui, ina maana ndio inakuja swala la kutokujiamini au kutokuaminiwa. Lakini naamini kabisa kwa kozi ilivyokuwa ngumu na gharama za kozi ilivyokuwa ngumu, alafu unaenda unapewa kazi kwenye timu, alafu unakuwa unashindwa kujiamini au ufanye kazi yako kwa huru vile unavyotaka, ni vitu ambavyo labda kama vilikuwepo, sina ushuhuda, lakini kama vitu vilikuwepo, basi tuwalaumu hao walikuwa watangulia kwetu sisi, kwa maana hawakuweza kutengeneza hiyo rhythm au waliweza kutengeneza hiyo rhythm. Lakini kwa hivi sasa, kwa jinsi ilivyo, siamini kama kuna mwalimu anaweza kusema anapangiwa majukumu au kuna mwalimu ambaye sasa mimi simtaki mchezaji huyu nisajiliwe huyu, na watu wakasema bwana hataki huyo, huyo lazima abaki kwenye timu, huyu lazima hivi. Kwa sidhani ni vitu ambavyo vinakuwa vinaleta labda kushusha heshima, lakini naamini kocha kwa taaluma yake na uwezo wake, kocha ndo anameneji timu nzima, kwa maana ni kitu gani akifanya, lakini kocha mwenyewe ana falsafa yake, wachezaji ambao anawahitaji, anahitaji asimamie vipi. Kocha ndio yuko mazoezini, anafanya mazoezi, anaamini mechi inayokuja ni cheza wachezaji wa aina gani. Kwa maana akitokea mwalimu ambaye hajiamini, basi anasikitisha na hayupo katika ramani ya ualimu, yuko katika ramani ya kuweza kupata chakula, kwa sababu anafikiria chakula chake kuliko kazi ambayo anaifanya. Naam.
Okay. Naamini kila mtu katika kazi yake au katika kitu anachokifanya anakuwa na ndoto. Kwako wewe, ndoto yako hasa kubwa ni kukua nani au kufanya nini?
Mimi bwana, kwenye mpira nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuvunja rekodi na napenda kuweka rekodi. Kwa maana hiyo kwangu mimi toka nacheza nimefanya hivyo, lakini kwa tasnia hii sasa mpira upande wa ukocha nimesema labda nifanye kitu ambacho itakuwa tofauti sana na makocha wote ambao watangulia, au kama atakuja mwingine basi kwa kipindi hichi basi atakuwa ndio huyo mtu ambaye pia atakuwa ameanzisha hicho na kuweza kwenda. Mimi malengo yangu kuweza kuwa kocha mkubwa sana, ambapo nikiongea hivi mnaweza kusema bwana huyu kichwa chake kidogo kina nani labda kidogo kimesheki kimefanyaje, lakini mimi nilikuwa kocha mkubwa. Ni leo tunazungumzia makocha wa South Africa, nani huyu ambaye alikuwepo Mamelodi akaenda Al Ahly, anaitwa nani, Pasinene si nani,
Pitson Osmane.
Pitso Osman, umeona. Tumesema ona kwenye Afrika ameshia kitu fulani na amekuwa na level nzuri sana, amekuwa na standard nzuri sana. Kwa mimi ninachokifikiria mimi, kwa sababu ni Afrika hiyo hiyo, basi mimi nipite hiyo ya Pitso. Ndio kitu ambacho nakifikiria kwangu mimi, kwa sababu Bado tunaendelea kusoma, bado tunafanya kazi, na malengo yangu mimi ni hayo, kwa maana kwa Afrika basi ni kocha mmoja ambaye nimeweka historia yangu, kwa maana ni Afrika yote inaweza kutambulika. So Tanzania tu.
Ulicheza kwa kiwango kikubwa sana katika eneo la striker. Unavyofikiria kuna utofauti gani kati ya mastreka wa kizazi chenu nyie na au mastreka wa sasa hivi?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu kipindi sisi tunacheza kuna ushindani mkubwa baina ya mtu na mtu, lakini vile vile baina ya beki timu pinzani na striker wewe ambaye unacheza. Kwa tofauti huko, lakini naamini ni kujitoa, lakini pia na karne ambazo zimebadilika sasa hivi na mpira pia umebadilika sasa hivi, kwa maana tofauti na kipindi tunacheza sisi. Kipindi tunacheza sisi home up ya sasa hivi ndio zoezi, yani zoezi la sasa hivi ndio home up ya kipindi hicho sisi tunacheza. Kwa maana vitu vimebadilika, lakini ni kujitoa, kujituma na kufanya kazi yako kwa ufasaha ndio kitu ambacho kimepungua kidogo na hapo nyuma.
Kwa mastreka wa sasa hivi.
Kwa sababu mimi binafsi kwa sababu ndani ya dakika 20 hiyo nimefunga, na kama sijafunga basi najua sijafanya kazi yangu. Kwa hiyo ni fight vipi kutokana na ufundi wa mwalimu na uwezo wangu mimi niweze kufanikisha kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nitajitoa, lakini pia nitaangalia sehemu gani ambayo ina mapungufu niweze kuifanyia kazi. Kitu ambacho tunaona wanajitoa wachezaji wanaumia, lakini kinashindwana sisi kusema kwenye uhalisia sasa kumsoma mtu ambaye anakukaba ana uzuri gani au ubovu gani. Kuna vitu vingine mwalimu hawezi kukuambia, lakini mchezaji ambaye ufahamu ujiongeze.
Lazima ujiongeze.
Kwa ni vitu ambavyo kwanza kujitoa zaidi vimekuwa vimepotea kwa hivi sasa.
Okay. Kwa Tanzania striker ambayo ukiacha nyie kwa kizazi hiki cha sasa hivi ambao ameweza kufanya vizuri sana alikuwa ni John Bocco. Kwa sasa unafikiria ni nani ambao anaweza akafikia zile level zake?
Wapo wengi, lakini kinachoshangaza mimi wakiwa na vilabu vyao vidogo wanafanya kazi vizuri, wakisajiliwa na vilabu vikubwa wanashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani ambacho wanachange katika life yao, lakini bado tunasuasua kwa striker mzawa ambaye anaweza akasimama akafanya kazi, kwa sababu na yeye striker, na ndio maana hata vilabu sasa hivi sehemu hizi za mastriker na midfield ni wageni wote tunatawala katika eneo hilo. Kwa ni jambo la kujiuliza Tanzania, lakini pia nao Watanzania watakiwa wajiulize na kwa sababu gani iwe hivyo, ili waweze kufanya kazi, waweze kufanya kuonekana kwamba wanatetea hiyo nafasi.
Okay.